Unatoka wapi?
Ndio kwa shangazi.
Nimetoka kwa shangazi. Jana usiku nimekuja chumbani kwako sijakukuta. Tabia za kulala nje umeanza lini?
Mimi jana nimekupigia simu, simu yako haipatikani.
Dada yangu, unajua katika familia yetu tumezaliwa wawili tu. Na wewe unajua kwamba sisi familia yetu ni ya kitajiri, mtaa mzima tunaheshimika. Dada, unazalilisha familia yetu.
Sio hivyo kaka.
Haya, shauri yako. Pata ukimwi, magonjwa utajua mwenyewe.
Mbona unaongea mabaya kaka, mimi nimefanyaje?
Toka bwana hapa, toka nenda ndani hapa. Naona nikupe gazeti usome. Yaani bora dada mwenyewe ungekuwa tomboy tu. Maana hasara tupu humu ndani. Yaani mimi nikiwa na uwezo mimi naama. Sema kulipa kodi na kufaidisha wenye nyumba eh. Haya, banane hapa hapa. Tufanyaje? Tumezaliwa wote familia moja. Yanga inajitahidi siku hizi bwana. Hiyo magazeti bwana ndo kila kitu. Yameleta utandawazi, kujua masuala ya michezo. Na katika magazeti mazuri Gobo ndo washiriki wazuri. Wewe ushakuwa siku hizi. Shikamoo, kuwa upate yako. Au kisa shuleni mna sare za polisi hizo ndo mnaleta dharau nyumbani.
Ah, shikamoo baba mdogo.
Haya, mbona umenuna shule kama umemezeshwa dawati? Kwa nini?
Mwalimu akataka nichape, nimekataa kuchapa.
Kukuchapa walimu ni haki zao watoto wanaokosea. Sasa mwalimu asikuchape kwa nini? Nataka wewe mchape mwalimu. Atakuchape kisa nini?
Mwalimu kaniuliza Kampala iko wapi, nimeshindwa kumjibu.
Yaani ushaanza upuzi wako. Shangazi yako leo hapa karudi asubuhi, jana hajalala. Wewe shule masuala ya Kampala, mwana unashindwa kujua Kampala ipo wapi? Werema, kipindi shangazi yako anasoma vitu vyake alikuwa anaweka vizuri.
Be kaka.
Njoo hapa, njoo. Yaani kwa kuwa ndani wewe una bango nyeupe unajifanya askari trafiki, huyu nguo yake ya kaki naye anajifanya askari, tunalindiana humu ndani, si ndio? Karudi shule saa 5, kapoteza vitu vya watu shule.
Wewe umepoteza nini shuleni?
Mimi mwalimu kaniuliza Kampala iko wapi, nimeshindwa kumjibu bwana.
Kashapoteza Kampala ya watu shuleni. Ah, Kampala umeweka wapi? Kampala umeweka wapi?
Ha, kaka, Kampala si mji huo?
Kampala mji?
Ndio.
Kwani Kampala sio kamusi?
So kamusi, Kampala mji.
Atoka nenda ndani nawe, toka. Umeitwa kwanza huku. Aombe ombea mambo ya wanaume kufuatilia fuatilia. Njoo hapa. Njoo hapa, sina kuita. Uzi wewe. Give me gazeti. Bado ile Kiingereza, leta gazeti hapa. Kwa sababu mdogo ndio nakwambia kwa akili yako yote, yani ujue Kampala ipo wapi. Ujue Kampala ipo wapi wewe?
Baba mdogo, wewe Kampala hujui iko wapi?
Ujue Kampala ipo wapi? Nenda ndani huko. Kipindi hiko sisi tunasoma Kampala ipo Gongo la Mboto, bado haijaenda huko Uganda.